Anza. Jamaa amekuwa mbishi. Karusha ile nyungu tena kwa mara nyingine mzee. Sasa hapa ndo nichekie shughuli ilivyokuwa nzito hii. Peleka kaizia na ni nyungu ni nzito hiyo. Wakamchangia kwa umoja, lakini jamani hii fundi si mchezo. Hapa unaona msintania wewe. Hapa akaonesha matusi nje matusi ya usu jago sikia sujaa si mchezo. Nje matusi ya usu jana namna hiyo. Wakana mchangia kule swali mpiga. Cheki shughuli ilivyokuwa nzito hapa. Hapa aliamua kupiga ile serious si mchezo. Peleka mwaka lakini wapi hiyo? Leo alikiona cha mtema kuni si mchezo. Hapa aliapa mtu aniweza hapa namna hii. Hapa kwenye uwezo namna hii. Hey! Kama mashina bwana nini? Si mchezo. Peleka kingoni wapi hiyo? Rudi mpaka nyuma kija wanampelekea mashine lakini wanaziona zote si mchezo. Anaziona si mchezo. Hey! Ruka mpaka jakini wapi? Yaka block si mchezo. Peleka mpaka kingoni wapi hiyo? Jamaa kabetoa namna nini? Bana kingoni wapi wewe? Betoa kwa chini mashine maana inama sana tena anaruka namna hiyo. Anama lakini ngoni wapi hiyo? Sasa wabetua si mchezo. Hapa ni hapa si mchezo naambiwa hiyo. Si ha. Raundi aliona msintanio. Jamaa akasikia wenzake wanacheza si mchezo. Piga mjadili lakini wapi? Jamaa na wama namna hii. Jamaa watu lakini wapi? Kaukajiga mpaka juu namna shida. Tu mashine nyingine. Jamaa kama wewe. Kwanza na upaa lakini si mchezo. Jamaa akamfuata kwa mmoja lakini kama tu sio jamaa mzee. Jamaa akavuta panga lake si mchezo. Peleka chini akabatua nani? Fika mpaka chini namna hiyo. Hey. Kataonyesha panga lakini ni wapi hiyo? Si. Mkuu wake akajua kibabalo wake kizito hiki. Fia kama kwenye mguu lakini wapi? Fua kama kamvuta namna nini? Lakini jamaa akaona si mtani. Alikata panga pale basi. Akabetoka mashine nini? Jamaa anakuja tena mashine nyingine. Si. Peleka ni wapi mzee? Wanamchangia na watanya si mchezo. Buti buti lao. Wapi kitu namna hiyo? Jamaa kama jamaa ameshindikana si mchezo. Jamaa kaona amemshindwa. Ule jamaa mwenye nguvu anapiga kapiga kengele namna hiyo. Piga kengele kwa mashine na nini? Piga bonge ya kengele na ni nzito kinyama. Usi ana nguvu. Kengele anakuja na nini? Jamaa kama kengele anakuja kapita namna hiyo. Hey. Katoa juu kengele namna hii. Kengele katupa chini ni kubwa kengele si mchezo. Jamaa kama nao tena hiyo. Tanya mabutu si mchezo. Piga mpaka kengele namna hii. Raundi aliwafundisha adabu. We. Raundi alikuwa serious. Mkuu akaona amezidiwa. We, mkuu anatumia silaha, anatumia star. Akarusha zile star na sindano fulani chafu. Zikamgusa mtu wake mpaka jamaa pia naye zikampata. Hizi zinakuwa zina sumu kali sana. Kisha akaamua kumvamia nyingine. Utatua nini? Jamaa akaruka namna hiyo mzee. Akapa zile stars zinapigwa. Akapiga nyingine mashine namna hiyo. Kengele inakuja kwa spidi ya hatari. Jamaa akamtoa binti njiani kidogo impata binti, kengele inakuja namna hiyo. Pia kengele mashine inakuja hiyo. Jamaa kaona si mchezo. Jamaa kama akaingia ndani chifu. Akabana mzee. Hiyo kengele ya bango huko ndani. Piga na mtungi lakini ni wapi? Jamaa katawanya si mchezo. Mkuu akaona aingilie mwenyewe. Na akamwonja mkuu namna hiyo na akampa kitu. Sasa mechi imekuwa ngumu hii.
你赌气
Sumu yangu ishaingia ndani yako.
还不信见
Ukifanya vurugu yoyote ile unakufa hapa hapa. Mjinga nini wewe? Jamaa anataka kumvamia mara nyingine tena. Mmoja kaona sintani wewe. Jamaa akaamua ingilie zikaanza kapigwa kirahisi namna hii. Gusa namna hiyo mzee. Mmoja kaingilia kapigwa kisu yeye.
大师，
Monkey. Acheni ugomvi. Jamaa naye alipigwa ile silaha alimkata hapo, ilikuwa ina sumu kubwa sana.
前面，
Dada, shika dawa hii.
前，
Itakusaidia wewe. Wewe ukishakunywa tu, tulia, usitumie nguvu zako kwanza. Sasa ni kweli Dutu kajificha humu humu ndani. Sasa yule mzee alikuwa anamlinda sababu ni binamu yake, alikuwa anamlinda. Kufika huko, basi kuna vurugu nje, kuna nini?
那当然是
Akaambia yule mkuu shujaa amekuja hapa, Taoisti kaja mpaka hapa. Anakutaka wewe. Hey, mtoto kaangalie. Sasa kama tulia hivi, yule jamaa ndo wakati anakuja. Sasa Monkey yule alidanganywa, hakujua kama yule jamaa ni askari.
贼道士，
Wewe Monkey, wewe Taoisti dhaifu. Sumu ishaingia ndani yako. Sasa tunakuua muuni mkubwa wewe. Piga kamkalisha hapo.
胆子不
Hebu angalia masubutu kumuua Monkey wewe. Akama subiri kwanza. Akampushi kule. Kaka wa pili. Jamaa likafika. Dutu kufika akamwona Taoisti kazidiwa na Monkey kazidiwa.
Duty akaona safi. Samelegea rahisi kumuua. Kumbe aliwadanganya hawakujua. Alimdanganya Monke kana anacheka akaja mpaka hapa.
你没事吧？
Wewe shujaa fake wewe. Umenifuata mpaka huku.
今天就
Sasa nitakupeleka kuzimu mjinga wewe. Mwache huyo. Usimuumize huyo mtu.
为什
Kwa nini simuumize? Huyo ni mtu mzuri, sio mtu mbaya. Ni ana hasira tu ndo maana.
一场
Ni kutokuelewana, subiri nitaongea naye.
伯父
Anko, wewe ndo umeshindwa kuelewa.
今天不杀，
Usipomuua utaniua mimi, kwa hiyo bwana nimuue mambo yaishi hapa hapa. Anataka kumuua namna hii. Binti akajiforce akamsogelea kule. Akampamia. Njoo huku. Akamkamata binti. Ndio nywele zinaonekana. Kumbe huyu ni mwanamke na Monki hakujua kwamba alikuwa amedanganya. Kumbe ni mwanamke kweli. Huyu alinidanganya huyu. Huyu na mpuzi huyu. Alinidanganya mimi. Wewe huwezi kukimbia. Jamaa likamcheka. Mjomba.
我一生气，
Kumbe maisha mtoto mdogo kama wewe kuja kuniondosha mimi duniani.
我不在意。
Lazima nisipokuwa lazima nitakuwa nifanya makosa kama nisipokuwa wewe. Nitakuwa nifanya makosa makubwa. Kata kwenye kiuno kamuua pale pale Monkey. Monkey akamuua huyu jamaa. Kamuua mzee wa watu ise. Sasa mimi namtaka hapa ni huyo. Wewe shujaa.
今天你跑，
Sasa unakufa kirahisi kama hivi. Jamaa ametulia tu, anafanya mazoezi ya ndani kwa ndani. Kengele ilikuwa jamaa akatoka kengele chap. Jamaa kuvuka akampiga kengele namna hii. Akatoka yule jamaa huyu. Jamaa kumuona akamchukua binti akamua akimbie. Akajua hawezi kupigana na mashujaa. Na achia na mimi. Akamchukua. Mheshimiwa, huyu shujaa fake huyu. Leo nakuua ufie kuzimu. Akamwsimua huyo.
为什么大哥？
Kwa nini? Nitakuelezea baadaye, tumeshindwa kuelewana kidogo. Mpuuzi ni yule kule anakimbia kule. Nenda kamsaidie mwanamke kule, kamsaidie mwanamke kule. Huyu jamaa katoroka naye. Hajui kupigana lakini ni mjanja. Mwanzo nisaidieni. Jamaa linamchukua, nina kazi naye maalum mpaka alimfikisha kwa mkubwa wake. Jamaa anamkimbilia kuja mpaka huku. Miongoni mwa wale mashujaa anakuja mpaka huku lakini kachelewa. Fika jamaa akamficha bachap, kufika akamziba mdomo. Jamaa kufika kaangalia kuna kule. Mama anaambia niko hapa. Anamfunga mdomo kwa nguvu, jamaa asiitike. Jamaa akamtafuta, hakumuona hata ameelekea wapi. Aliwapoteza. Akaamua kurudi baada ya kuona ameshindwa kuwapata, amewakosa. Kwa jamaa akabaki na binti mzee kirahisi namna hii. Twende huku. Jamani saidieni. Achia njia hiyo. Wewe mwendesha boti wewe. Nipeleke kusini haraka sana, kaskazini. Mheshimiwa, kuna askari wa kijeshi wa ufalme wa jini wako kule. Watu wanauana sana kule. Nitaua familia yako. Akamchukua akaenda naye. Sasa miaka mingi ikaanza kupita, miezi ikapita mingi sana, kama miezi 5 baadaye.
那还不容易，干完这趟差事。
Kwa kuna msafara mkubwa sana wa watu kutoka ufalme wa Yang wametekwa, na binti pia alikuwa miongoni mwao. Mke wake Taesini alikuwa yuko pale, wanamuita Liping. Liping alikuwa yuko huku. Ghafla kutokea wanyang'anyi wa mlimani wakaja kupora mizigo ya askari hao. Sasa kumbuka, wanyang'anyi tu wakaanza kupigana na askari wao, hawataki raia, wanataka askari afu wachukue mali zilizobebwa na farasi hao. Wanyang'anyi walivamia mlimani walikuwa wengi sana. Na binti alichukuliwa kama mtumwa. Wanyang'anyi kuvamia hapa ikampa nafasi mama ya kuweza kukimbia. Hawa ni mabanditi. Mama kuona nafasi hii, na alikuwa mjamzito na tumbo kubwa kabisa yani. Ashakuwa mjamzito ni kwamba ana muda mchache kujifungua mtoto, sio muda mrefu. Wanyang'anyi kufika hapo wao wagi raia, huwa wanaua askari wachukue ile mizigo waondoke. Shida wao ni mali zilizopo ndani ya hii sehemu. Ilikuwa ni mwendo wa chinja ni kuchinje, kata ni kukata. Mama akatelezea kando ya bonde la jirani hapo. Bonde lilikuwa refu kidogo. Kuna miili ya watu walikuwa wameuawa pia. Wanyang'anyi wameshaua, wamepora mizigo na wameua watu walikuwa hapa. Sasa ile eneo mama aliloangukia palikuwa na watu wengi sana wameshauawa. Makeji ya farasi yalikuwa mengi na ni katika eneo lenye baridi, afu isitoshe ana pingu mguuni, na afu isitoshe watu ni wengi sana wako hapa. Watu wengi wameuawa, alafu ile keri za farasi ziko hapa, na yeye ni mjamzito, hana muda mrefu anakaribia kujifungua. Huyu ni binti anamuita Liping ambaye alikuwa ni mtoto mke wa Gosini aliyekufa mwanzoni kabisa kule. Kumbuka alikuwa na wake wawili. Huyu ndo Liping yule ambaye alikuwa mke wa rafiki yake alienda kuokolewa, ndio huyu. Aenda kuokolewa, jamaa akaangukia kwenye bonde kubwa. Huyu ndio yule mwanamke anaitwa Liping.
Na mwingine anaitwa Bao Siren ambaye alichukuliwa na Prince wa sita. Prince wa sita alimchukua yule mwanamke mwingine ambaye ni Prince wa Jing, alimchukua mwanamke mwingine. Kwa huyu mwanamke mwingine ndio yuko huko Liping. Akajiambia Liping, jipe moyo, vumilia, unatakiwa umsaidie mtoto wako asife. Aliingia chini ya kereji hapa, palikuwa na nafasi kidogo ambayo hata snow haidondoki. Nishamwahidi mume wangu nitajifungua mtoto. Mama alijificha chini ya hiyo kereji na alijifungua mtoto pale. Baada ya masaa mengi kuweza kupita, mama alikuwa amelala pale chini, walipita watu kumsaidia. Ni mtoto mdogo maskini ameshajifungua katika hali ya shida sana. Samahani kidogo, hitilafu ya sauti tunarekebisha, tunasonga naye. Baada ya miaka mingi kuweza kupita, kuna siku moja kati wa muda wa mchana mchana, kipindi hicho kumbuka tayari walikuwa tayari washakaa mbali kabisa nje ya mji, na yule mtoto ashakuwa ndio huyu hapa. Ni kama miaka kama 5 mbele. Akiwa bado kwa mtu mmoja kaanguka chini, kana kwamba anahitaji msaada. Mjomba, mjomba. Alimuinua mtu huyu. Maji, maji, naomba maji. Huyu mtu aliomba aletewe maji, ni kama vile alikuwa ana ugonjwa fulani, yani amepata shida kidogo. Yaani kama vile alipotoka alivamiwa na watu fulani. Doa akampa maji tu kistaarabu mtu huyu.
小兄弟，
Akamwambia, mheshimiwa, chukua hii zawadi. Alimpa, ilikuwa ya dhahabu hivi. Akamwambia chukua hii.
我娘说
Asema mama yangu ameninyima nipokee zawadi za watu ninaowasaidia. Na nimekatazwa na mama yangu. Jamaa alifurahi kwa moyo dogo aliokuwa nao, ulikuwa kushangaza sana.
好孩子，
Kabisa hamna shida. Hii ni vizuri. Akiwa yuko pale akasikia kuna watu wanakuja ambao walikuwa wanamkimbiza. Wanakuja huko njia hii. Jamaa kuona akamwambia dogo sikiliza. Akamwambia dogo sikiliza. Dogo mtoto mzuri. Mimi watu wanataka kuniua mimi hapa. Mimi nitaenda, siwezi kupigana nao peke yangu. Kwa hiyo nitaenda kujificha pale. Kwa akija waambiwe hujui ulipelekea sawa.
你敢信吗？
Akasema hamna shida.
哎，孩子，见到那个骑马的汉子了吗？啊！问你话呢。
Dogo alipoulizwa alisema ajua kwa wapi. Dogo alipoulizwa alisema ajua kwa wapi. Kundi lingine likaja.
大汉，我在那边找到了贼人的马，他一定没跑多远。我不要，我要人。
Jamaa alifika pale, akamwambia namtaka huyo mtu na farasi yuko wapi?
小子，我再问你一遍，没有看见骑着？
Yuko wapi yule mtu? Yuko wapi alipita na farasi hapa? Sasa mimi sijui, sijamuona alipoelekea.
我说，我照样能找到。
Dogo akaanza kupigwa ovyo ovyo. Jamaa akaa anaangalia.
快说！
Mama kutoka nje, akakuta mwanae anapigwa hapa. Mwacheni mtoto wangu amefanya kosa gani? Mama wangu amefanya kosa gani? Mama akaambiwa tulia hapo. Mama akana nyukwa mzee. Mwachie mama yangu mimi. Mwachie mama yangu. Dogo akaleta noma kweli kweli. Ng'ata kweli kweli. Lakini jamaa amejificha pale ndani anaangalia tu. Jamaa akaona hapana. Mtoto anaonewa. Mama akamkingia mtoto wake akawa anapigwa na mbua, sema kwa hapo huyu mtu. Asa unataka kitu gani? Mtoto wangu amefanya kosa gani? Mbona mnyanyasa mtoto wangu namna hii?
这娘俩嘴还挺硬。
Mtakuwa mfe nyinyi wawili nyinyi. Mama ngoja kwanza. Dogo akaamka. Sisemi yuko wapi? Dogo alipigwa wewe. Mama akawa anamkingia mtoto wake ise. Dogo akaangalia kwa yale majani pale. Hapa ndipo pajificha yule jamaa. Dogo akaangalia kwa yale majani pale kwa makini sana. Mzee wao kaona hiyo. Anataka kwenda kule mzee. Dogo akamshikilia mguu, asiende kumkuta jamaa kule chini. Dogo alipigwa kweli kweli. Chapo kweli mzee. Jamaa amenyachilie. Washajua yuko kwenye majani paka kuna mtu yuko pale. Jamaa akajitokeza mwenyewe chap, akatoka mpaka huko.
Wacha.
静儿，你没事吧？啊！
Jamaa alipigwa kitu mzee wewe.
他们，只可惜我
Watu gani nakwambia? Niuone kama nataka kuniona niuone mimi peke yangu.
英雄，如今却是老鹰落在
Hamna muone mtoto mdogo kama hivi. Unafikiri unafanya kazi kubwa kufanya katika maiti? Kitu kizuri nakwambia hichi.
到临头了还嘴硬，
Jamaa akamwambia wewe, unaongea upuzi gani wewe?
富汉，
Nataka nipige au?
得
Amba subiri kwanza wewe.
刚才他的剑术，
Sijawahi kupata watu wakubwa kama huyu ambao wana uwezo kama hivi.
麾下没有人能够让他心服口服。
Kwa hiyo isiwe shida. Kwa sababu mnapigana sikio ni mtaalamu mkubwa wa mshale. Mheshimiwa, mimi niko tayari kupigana kwa ajili yako, wala usiogope.
我要替他报仇。
Niko tayari kupigana kwa ajili yako.
博尔术
博尔术是我的左膀右，他的剑法
Basi hamna shida. Basi tutafanya mpango mmoja. Tushindane kwa mishale.
跟他比，
Ili nikuokoe, ukipona basi hamna shida.
也没，要是我要
Wala mimi siogope chochote kile. Na uwezo mkubwa wa mshale. Vipi kama nikushinda? Kama ukinishinda basi nitakuacha uondoke. Tushindane kwa mishale. Kwa hiyo nitakupa mtu wangu mmoja ambaye ana uwezo wa kupigana kwa mishale. Mpigane kwa mishale. Ukimshinda basi utaachiwa kuwa huru. Ila ukishindwa, huyu ni mkuu wa ile eneo ambaye ni mkuu wa mashujaa wote walioko hapa.
我的命在你手里，
Asa maisha yangu mimi kwa ajili yako mheshimiwa.
一百给我，
Nitapigana kwa ajili yako. Na kama nikishinda basi kwa huu mchezo ningepata nafasi ya kumshinda huyu mtu, basi sihitaji mshale, nipe tu upinde basi, sitaki mshale.
我
Unataka upinde peke yake? Nipe upinde tu, sitaki mshale. He, we mjinga kweli. Wakampa upinde jamaa peke yake. Akasema hataki mshale, ila akaomba upinde tu peke yake. Sasa washindane waone nani ana uwezo namna hii. Mzee ilivyokuwa hii, kwa hiyo unachukua kwa mnapimana kwa mishale, yani wapigane mishale. Huyu jamaa aliomba upinde peke yake, hakutaka mshale. Jamaa akavuta mshale, akamtumishia mshale namna hiyo, mzee ngoma namna hiyo. Jamaa akawa anakuja namna hiyo. Akaudaka chap, akaamua kumrudishia mwenyewe huyu mshale. Jamaa akavuta naye akavuta, mzee ilivyokuwa nzito hii. Vuta naye akavuta hizo. Ngoma zikaenda chap chap chap, wewe amini mzee ngoma hiyo. Yakutana kati kwa kati namna hiyo. Jamaa akaenda tena nyingine tena huyo. Yeye hajapewa mshale. Mshale anao ruhusa huyu jamaa, yeye ndo anaitumia. Cheki. Mama ruhusa nyingine tena ngoma hiyo. Jamaa kainama chap, mshale akapita kinani cheki namna hiyo. Afa akauchukua ule ule alikuwa mrusha mtu cheki namna hiyo. Jamaa cheki imemuishia. Jamaa akavuta chap, akampimia huyu jamaa kwa namna hii. Piga nyingine mzee kaja namna hii. Ilimkuta hiyo, si mchezo. Pale pale jamaa mpaka chini huyo. Ngoma imeisha hiyo. Wote wakabaki wanashangaa, jamaa ameshinda. Jamaa yuko chini pale. Alafu kumbe ilikuwa ina ncha. Kumbe sa ilikuwaje katika ina ncha? Jamaa alikuwa na roho ya kuua huyu. Kwa nini haina ncha? Akati anainama pale chini, alivunja ile ncha akaingofoa, ndio akampiga nao. Sasa ameshinda ambaye alikuwa anamkimbiza. Na alishahidi akishinda huyu jamaa anamwachia. Kama mheshimiwa, nimeshindwa kulipa kisasi kwa ajili yako, naomba nisamehe kwa yote.
明你这，我
Kama mimi sio msamaha, na mimi sijaonyesha msamaha kwa mtu yoyote.
一命换一命，
Nataka kubadilishana maisha yake na mtu fulani.
那就用
Basi hamna shida. Nataka kubadilishana naye na yupi?
我的命，
Sio maisha yangu mimi, bali maisha ya mtoto hapa.
孩子的命，射杀大汗的人与这个孩
Mheshimiwa, mimi ndo ambaye nilikupiga na mshale. Kwa huyu mtoto ahusika chochote kile. Naomba mwachie mtoto naye aende na familia yake waende.
子
Mheshimiwa huwezi akamwambia hapana. Huyu mkuu alimpenda huyu jamaa kwa uwezo wake wa mishale. Kiasi nilikuwa nikipenda mashujaa watiifu na wale wasikivu.
子的命我
Basi haina haja ya kuogopa, hatutamuua mtu mwingine yote. Tumekuachia huru na watoto tumewachia huru vile vile. Wewe uko huru. Jamaa akaona sio shida. Alikuja mpaka hapa, akampigia magoti akamwambia, Mheshimiwa, nilikupiga mshale, mimi ndo kosa langu ni kuadhibiwa.
要万死。
Kwa naomba uniadhibu mheshimiwa. Sababu umenisamehe, naomba niwe na wewe maishani mwangu mote, niwe mtumishi wako milele. Sitakuwa na majuto yoyote mheshimiwa. Basi hamna shida.
我吧，
Nifuate mimi. Sasa akapewa ofa nyingine, amfuate.
今天这个剑
Na hii gold ni zawadi yako nimekupa, shika kama sehemu ya kazi kubwa aliyoifanya. Kama nashukuru sana mheshimiwa.
这份礼我可以。
Mheshimiwa, naomba niruhusu mimi nimpe huyu mtoto hii zawadi. Amefanya kazi kubwa sana kunisaidia.
送谁？
Akamwambia zawadi ni yako, uamuzi juu yako ni wako mwenyewe. Huyu jamaa alimfuata udogo pale, mkingia sana maskini. Akawa dogo, kila kitu kimeshaisha, lakini chukua hii kama zawadi.
娘说过，
Mama yangu alishaniambia kwamba naposaidia watu nisipokee nachopewa kwa kumsaidia mtu. Kwa mimi sitaki kupokea zawadi ili nimsaidie mtu.
我喜欢
Mtoto wako umemfunza vizuri mama. Nimependa.
好学。
Tolei, jifunze kwa mtoto mwenzako. Huyu mkuu alikuwa mtoto wake ndio huyo, anaitwa Tolei. Jina lako ni nani? Mimi naitwa Gojing.
这孩子你
Basi Kama utojali, umemfundisha mtoto wako vizuri sana.
俩就
Nami ningependa nimpe zawadi mtoto wako. Twendeni wote mimi na wewe nitamfundisha mtoto wako kupigana. Hayo vizuri kama mwanangu. Sema nashukuru sana mkubwa. Basi sawa, Zaibie.
拖雷，
Utawachukua utamfundisha mtoto wangu mishale na wewe utamfundisha mishale pia, wote wawili. Wao watoto zangu wote wawili wafundishe mishale. Basi dogo akaya mpata rafiki hapo hapo.
铁木真，这些
Na mtu rudi kwenye hema hili.
没想到这事儿传到了。
Mheshimiwa, nimesikia ufalme wa Jing umekuja kwetu wakati sisi tumetawala makabila mengi sana. Kwa nini ufalme wa Jing tuwe chini yao? Kwa nini mheshimiwa?
这几天我
Hapa ni kwenye kabila moja kubwa ambalo limetawala makabila mengi katika maeneo haya ya majani mengi. Mheshimiwa, kwa nini tukubali kutumika na mfalme wa Jing? Kwa nini?
之下，
Wakati tuna uwezo kivyetu, kwa nini tusijiendeleze kivyetu? Mfalme wa Jing alituma vikosi vyake vikaja kwenye kabila dogo hili ambalo liko hapa. Kabila hili ndo lamilikiwa na yule mkuu tulimuona muda mchache uliweza kupita hapa. Wanamuita Khan. Khan ni mkuu wa hili kabila ndio yuko hapa. Ufalme wa Jing ulituma askari waje hapa. Ni kama ufalme wa Jing unataka kutumia hili kabila, maana kabila hili limekamata kabila nyingi sana. Sasa watu wa ufalme wa Jing wana tabia mbaya. Wanarusha fedha kuwarushia watu, wanapenda kunyanyasa raia kweli kweli. Alafu ni kama na madharau sana. Jamaa kaa toela na magia raia, okoteni okoteni okoteni. Gombanieni hizo. Maskini wakubwa nyinyi. Shika. Gombanieni hizo. Anarushia watu, lakini watu wapendi dharau. Wanakataa kuzitokota zile pesa. Okota, pigania hizo.
还不快！
Nyesi mna njaa. Pigania hizo hela. Hizi ni dharau. Kisa ni prince. Sasa dogo Guo Jing alikuwa hapa, akampiga zile hela zake. Hela zako zinanuka, tuzitaki. Wewe ngoja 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 ngoja. Akachukua mkuki akamtumia mkuki namna hiyo. Anakwenda kumpiga mkuki namna hiyo. Kwa mtu akapiga ile mkuki akapangua pale. Nizebue mwalimu wao alikuja.
散伙。
Mheshimiwa, hapana. Tukuja kwa ajili ya kazi hapa, sio kwa ajili ya gomvi. Anadharau kwa sababu ni mtoto wa mfalme wa Jin. Kwa basi anadharau. Mkuu wao akapotezea. Mheshimiwa, Prince wa sita.
孩儿，
Mambo ya kitoto tu bwana, watoto wana mchezo yao bwana. Tumeweza kukasirika, karibu ndani.
好，
Hamna shida.
这
Sasa wakaingia ndani, lakini tayari washaingia dosari na mtoto huyu. Angalia ngoma hii. Lakini tayari waliingia dosari baina yao kwa sababu ya mtoto Guo Jing.
二位王爷远道而来，在下招待不周。
Hata mheshimiwa, natumai sijapokea salama, lakini samanini kwa wote, lakini wapokea kwa usalama.
我敬在下
Anasema huyu ni kakaangu wa maisha yangu yote.
在
Naitwa Temujin, naitwa Kamuta, naitwa Sakun.
韩之子，请，
Ni watoto wa Great Khan.
请。
Basi wakajitambulisha. Kumbuka wanajikomba kwa mfalme, kwa sababu mfalme wa Jing nao ni kabila tu.
两位意思，蒙古人
Hawa watoto wangu wawili nawapenda sana. Mmoja anajulikana sana kwa ushujaa wa kabila letu, ambaye ni zaidi ya mashujaa wote hapa.
英雄好汉，
Prince sita akamwangalia.
也是
Na huyu mtoto wako au sio mshujaa mkubwa yeye?
只字不提啊。
Mbona ameondoka ghafla?
能比
Anasema yeye ni mkubwa, lakini huwezi kumtofautisha na huyu mkubwa zaidi.
扎木
Huyu mkubwa zaidi ana uwezo kuliko wengine wote.
铁木真，原上的
Temujin, huyu ni mkubwa katika sehemu yote, shujaa mkubwa sana hapa. Kwa makabila yote ameunganisha ni huyu Temujin.
蒙古人中好
Katika kabila letu lote hakuna mtu ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yake zaidi ya askari wake, wanatoa maisha yake kwa ajili yao.
将士
Kwa hiyo huyu ndo mkubwa kuliko wewe.
部下呀。
Au unaonyesha nini? Alipiga dosari kidogo.
全靠
Mimi nachokifanya chote ni kwa ajili ya babangu mimi, na mafunzo yake na support yake ni kwa ajili yangu mimi. Okay.
刚才那位黑袍将，
Yuko wapi yule shujaa wako ulikuwa naye pale nje? Yupo yule. Yes, yule mpiga mshale nimempenda sana.
是我亲人称
Ni mgeni hapa. Anaitwa Zebie.
哎，不妨叫他。
Kwa nini usimuilike huyo mgeni tukaone kinywaji hapa? Ndio, ningependa pia nimuone huyu mgeni.
传这边。
Zebie, muiteni Zebie hapa. Zebie akaitwa, mtaalamu wa kupiga mishale huyu.
铁木真旗下师傅
Mimi Zebie, kamanda katika kundi la Temujin.
啊，
Basi usijali kuhusu salamu zote.
没那么巧，好在
Mimi sio mbaya, lakini uwezo wako wa mishale nimeupenda. Karibu kwa kinywaji chako. Karibu kate unywe kinywaji hicho. Akapewa kwenye kikombe cha goldi. Jamaa akasikia ngoja.
小小的
Huyu ni mtu mdogo sana hapa. Kikombe cha goldi hakistahili heshima yake.
小坤，怎么了？
Senkun, nimekosea au?
这可不符合
Au ni kweli kwa sheria za hapa kwetu, kwa uwezo wa huyu ni mdogo sana, haruhusiwi kunywa kwenye kikombe cha thamani kama hicho.
人。
Sasa huyu jamaa huwa anapenda askari wake. Temujin Yeye ndio huwa anapenda askari wake sana. Alichukua kofia yake ya dhahabu.
战场上，
Akasema elementi yangu imeua watu wengi sana vitani.
今天
Kwa heshima yako na kuwekea shujaa wangu nywea humu ndani kwa heshima yako.
就别
Zebie, kunywa humu. Jamani akaipokea kijasiri kabisa. Akaipiga. Walitaka kumzalilisha lakini jamaa akaamua kumtetea kishujaa namna hii.
金杯。
Sasa mheshimiwa, mimi Zeibie kwa thamani yote ile maisha yangu na hii kofia ulionipa nikanywe hapa, niko tayari kufa kwa ajili yako, maisha yangu nitakupa kesho. Kwa sababu lengo lao lilikuwa amwaibishe na amzalilishe mbele ya prince hapa. Sasa hii haikuwa shughuli sana.
慢点儿，慢点儿。
Basi Guo Jing akaanza kulelewa katika kundi la Mongolia. Kumbuka huku ni upande wa Mongolia kwenye Greenland. Alipewa rafiki yake Tolei. Tolei ndio huyu, walipendana sana kwa sababu walikuwa wanaendana kitabia, fikra na kila kitu.
还我跟你怎么结案的？
Anasema ni mtoto wa Kani, hatuwezi kuwa marafiki.
在我父
Anasema ukubwa sio shida. Tukiwa watu wazuri tunakuwa mandugu wa milele, sio mbaya. Kwa nini tusiwe mandugu? Kaambia kweli eh.
今天那个狗王瞧
Leo ule Prince Jin alikuwa anatukana kabila letu kwa anazalisha sana.
不起回去，
Nimependa jinsi ambavyo umemtupia hela zake.
那我
Sema nilikuwa namuogopa baba yangu maana kaogopa kufanya hivyo.
敢更和更送
Lakini wewe umenivutia sana. Lakini ni mtu kutoka Song, lakini nimekupenda toka moyoni mwangu.
这个好，
Kwa nini tusiwe marafiki?
我们蒙古人
Kwenye ukoo wetu kuna taratibu moja na tamaduni moja.
不送
Mkitaka kuwa na ndugu na mtu, lazima mpeane vitu vya thamani. Doa akamvisha hii. Akaambia hii ni zawadi kwa ajili yako.
我送你是，
Kwani mwana nikupe hii.
哎，这比
Vipi kuhusu hicho kisu chako? Mimi sina cha thamani. Cha thamani Guo Jing alichonacho ni hii pete, ni hii kisu peke yake.
不让我，
Asa mimi siwezi kukupa hichi kisu kwa sababu ni cha mamangu ambaye simpe mtu. Lakini kuna handkerchief hii.
这是我娘亲手。
Mama yangu alinitengenezea handkerchief mwenyewe. Chukua.
好啊，
Kweli eh? Basi wakaamua kuunda undugu. Anasema mbingu na watu akiwa mashahidi. Guo Jing na Tolei leo tunakuwa anda. Yaani tunakuwa mandugu, tutapendana kwa dhati na kwa upendo na maisha yote. Tutapendana siku zote.
我们结了。
Basi walikumbatiana, maana tayari walikuwa marafiki, washapendana tayari.
奉天承运，
Hebu tuingie upande huu. Kumbuka ufalme wa Jin unajaribu kukaribia kujiunga na hawa watu wa ukoo wa Mongolia kwa makusudi.
北翻秦。
Anasema mfalme wetu amekupa cheo kikubwa cha kuwa askari wa kaskazini. Temujin, nimefurahia hiyo. Alipokea amri. Temujin, hongera sana.
两位王爷，
Anasema kwa njia nyingine tuko maprince wawili hapa, lakini mmenipa heshima.
谁吗？
Vipi kuhusu mwenzangu Tengur?
这次
Pia mkakaangu akasema hii ni kwa ajili yako tu leo.
是啊，还有王海
Wewe ndio shujaa wa kweli tu hapa, hakuna mtu mwingine yote. Kuhusu wengine hawastahili hata kutajwa kwa majina hapa mbele yetu.
都挂齿。其实我们这
Lakini kumbuka kati yetu wote kuna shujaa mwingine. Kama ni hivyo, yupi? Kama kwa kakaangu pale mjampandisha cheo, Jemuka.
为人仁义，
Yeye ni mjanja na anajua jinsi ya kutumia watu wake vizuri. Kwa naomba mumpe cheo pia na yeye.
蒙古人那么多，各
Nyote watu wa Mongolia mkoje? Mnataka kupandisha vyeo tu? Mfalme ana nafasi nyingi za kuwapa. Ni kama wanaudharau ukoo wa Mongolia kwa sababu wananyenyekea ufalme.
将小将的官
Basi niwaambie tu ukweli, sichukui nafasi, nampa yeye.
不真，你小瞧我大金，
Temujin, unafikiri mfalme wetu hana haja ya kukupa cheo au nini?
动来，
Au unapuuzia na tudharau sisi? Kakae, Temujin, usijali.
算了，
Hata kama hujanipa cheo. Huyu hapendi ndugu zake wanyanyaswe. Temujin ni mtu mwenye shujaa mzuri sana, ana upendo na familia yake yote.
收买，要让出官职，我们
Basi baada ya kupeleka kile cheo, basi wakawa wameondoka.
来这
Hao ni maprince wawili kutoka katika jumba la kifalme.
不真去，
Mfalme wa Jin kawatuma kama wajumbe.
他手
Sasa wamekuja hapa kwa ajili ya kujiunga na huu ukoo wa huku mbugani, lakini lengo lao wanataka watawale huu ukoo kwa nguvu.
能这么铁木真和统一了。
Sasa kuna siku moja huyu Temujin itakuwa ni ngumu tumuondoe vizuri, maana atakuwa mwiba kwa ufalme wetu eti. Wakaanza kumjadili vibaya.
本事了。
Watu wengi itakuwaje kwanza? Wakaanza kumuona kama Temujin ni kama tishio kwao. Basi huku Guo Jing akaendelea kuishi maisha yake kila siku, akawa anajifunza kupiga mishale, akawa anawinda sungura mtaani. Sasa leo akiwa anawinda, kuna njema moja akachukua yule sungura. Dogo mmoja mnene kweli huyo.
兔子呀！
Huyu sungura ananifaa mimi peke yangu, nirostieni kwanza faster.
这是我们的
Wewe lakini tumempiga sisi, ni wa kwetu sisi. Wasemaje?
兔子，
Dushi, huyu sio sungura wako.
去干什么？
Sisi tumempiga sisi kwanza.
谁说是你？
Mtu wote akikuona wewe umemuua, nani amekuona kwanza?
这只店，
Huu mshale ni wetu, ndio tumeupiga. Sasa huyu ni mtoto wa mkuu wa ile eneo.
我也
Huyo sungura ndio nimemlea mimi hapa na nimemkuza mwenyewe. Sijakulaumu kwa nini umemuua ujue. Acha uongo, huyo sungura wa mwituni huyo.
啊，
Eh? Wewe unafikiri ni nani wewe? Mimi Gojin, kwani wewe ni nani?
孩子也拿着，
Wewe umetokea wapi kwanza mchokora mkubwa? Babu yangu ndo mfalme wa kani nzima hapa.
那你是王罕的孙子。
Kama baba yako ni mtu wa kani basi wewe unatakiwa uwe mfano. Eh? Mfano gani?
我跟
Okay, ngoja nionyeshe mfano.
整片草原
Huu sehemu yote ni familia yangu inamiliki ardhi yote hapa. Dada zangu ameahidiwa kwako wewe. Dada yangu mimi nitajua dada yako nitakuja kumuoa. Na mimi ndo mtu utakayeamua wapi aishi dada yako wewe. Kama mimi ni mkubwa, toleo nitakao unitii.
不管怎么说，
Lakini hajaishi ikoje? Huyo sungura ni wa kwetu sisi, tumempiga wa kwanza. Wakawa wanabishana pale.
啊，6年
Sasa kumbuka kuna wale mashujaa saba walitumwa wamtafute Guo Jing, mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa kipindi kile mama yake alikuwa na mimba. Sasa leo huu ni mwaka wa 6, bado tu anamtafuta Guo Jing, hawajampata mpaka leo.
没有，我觉得你一直长得都这么好看。
Sasa wakawa wanataniana pale, wewe mshazunguka muda mrefu sana, karibu nazeeka eti. Afu nitaolewa tena kweli?
要是
Wasipokuoa watu wengine, mimi nitakuoa.
你一个
Mtoka hapa na wewe. Nani aolewe na muuza bucha kama wewe?
哎，大哥，
Kwa kaka mkubwa, vipi kama tusimpata huyu mke wa Guo Sintai?
啊，真的找，
Kama tutaweza kumpata huyu mwanamke, maana yake itabidi tuzunguke miaka 18 tumtafute mpaka tumpate huyu mtoto.
必须
Vinginevyo tukirudi pale kwenye mashindano tena, tukubali kama tumepoteza kwa yule Taoisti.
道长认识，也没找那
Au vinginevyo itakuwa yule mtoto wa Young Family. Kama hajampata, tutafute njia nyingine yote ya kupigana tena upya.
来，听大哥的，
Maana tukimpata huyu mtoto tumfunze, ndipo aje kushindana na mtoto ambaye amepatikana na Taoisti kule. Kumbuka walibadilishana mchezo. Sasa kata wanapigana pale, kwa bahati nzuri Guo Jing alikuwa mitaa hii hii hapa. Wakawa wanampiga Guo Jing kweli. Sasa ameshaingiwa roho mbaya kweli. Piga mpaka afya huyo. Sasa kumbuka wapendani. Mashujaa wale saba wakawa wanapita hapa. Nakumbuka anamtafuta Guo Jing huyu hapa, ameshazaliwaga.
又不投降，
还敢怎样？
Piga muue kabisa. Huyo akakuta jiwe kubwa anataka kumalizia pale chini. Kawa hajampiga. Jamaa kamwahi kampiga, akaangusha ile. Alikuwa mmulie mtoto pale.
谁呀？这是！
小王啊，大家还都
Watoto wadogo wa usiku wana porini bwana. Ondokeni mkale chakula nyumbani, tokeni.
谁敢上来？
Na nataka mimi njoo sasa. Kuzoti kisu kina thamani kubwa sana hiki. Huyu jamaa kuona ni mwizi, alikipenda hichi kisu.
你们给我上！给我上！
Wavamieni wale, vamiane wale. Huyo anaamrisha wenzake sababu kwao ni kiongozi, baba yake ni kiongozi, kwao anaamrisha kila mtu.
谁不来谁！
Nakwambia ugomvi hujaisha nyie, mtaona. Wakaishia. Jamaa akapora kile kisu, akakiandikwa Yankang. Kumbuka mwanzoni walibadilishana visu kule wakiwa wajawazito bado mama zake.
可以，但你得这把剑。
Ngoja kwanza. Hicho kipata wapi hichi kisu?
我娘给。
Mama yangu amenipa mimi.
你爹叫什么？
Mama yako anaitwa nani?
姓
Jina lako ni nani? Ni Yang.
那杨康是谁啊？
Jina lako ni Yang Kang au? Akasema hapana, sio Yang Kang. Ah, shika. Lakini kumbuka Guo Jing anamtafuta ndio huyu huyu.
他们
Akasema mtoto ni mdogo sana. Eh, tuendelee safari yetu, tuondokeni.
国家，
Guo Jing twende. Kusikia Guo Jing wakashtuka. Ngoja kwanza. Wamesikia Guo Jing afu walikuwa wanamtafuta Guo Jing. Subiri. Akamcheki huyu mtoto.
你刚才叫
Wamhitaji huyu. Huyu anaitwa Guo Jing. Baba yako alikuwa anaitwa Guo nani? Wewe ni Guo Jing ndio. Baba yako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Guo Tai Chen.
我还没出就
Na nilizaliwa mama akaniambia mimi baba yangu ameoa na Duode. Ha, si ndio huyu bwana? Jamaa alifurahi kweli. Tumempata bwana. Huyu ndo ambaye Duode aliua baba yake, kwa hiyo amempata mtoto husika. Hatimaye tumekupata jamani. Tumempata. Aise, miaka 6 amemtafuta. Kwa bahati nzuri leo amempata bwana. Huyu ndo Guo Jing. Walipanga kwamba akimpata hata kama akiwa amezaliwa basi. Hatimaye tumekupata wewe mtoto. Walikubaliana kwamba akimpata huyu mtoto amfunze, kisha akapigana na yule mtoto aliyefunzwa na Taoisti kama naye atampata mtoto mwingine kule. Kumbuka alikuwa mama zake wajawazito kipindi hicho. Mama amesema kwamba ukatili ni mbaya.
以后你遇到了你，
Vipi kama ukutana na adui aliyemuua baba yako?
杀了他！
Mtamuua saa hiyo hiyo.
可你没
Basi kwa uwezo wako ulivyokuwa huwezi kumuua mpaka uwe na uwezo.
招。
Dogo alishaambiwaga hata nani alimuua baba yake.
Basi kazi yao ni kumfunza mpaka mtoto ajue kupambana, ili akapambane na yule mtoto ambaye atafunzwa na Taoisti kule, ambao walishapanga mpango huo kwamba wale wanawake walikuwa wajawazito, kwa inabidi wakawachukua watoto wao wakiwapata wawafunze ili waje kupigana, waone yupi mwenye uwezo zaidi ya mwingine. Sasa kila akimcheki Guo Jing wanaona kabisa ni hawezi kufanya masharti. Walimcheki wakamcheki, wakaona kama dogo ana uwezo kabisa, yani hana kipaji chochote cha masharti.
起来啊！来，
这招真厉害，您能
Sema hii inatumia nguvu kubwa sana, basi nifundisheni na mimi. Kwa mtoto.
招练好。
Ukijifunza hizi tatu tu basi utakuwa na uwezo wa kupiga hadi wakubwa. Hem, stop kwanza hapo.
静儿，过来。
Guo Jing, njoo. Jing akaitwa huko.
孩子，你真
Akamwambia mtoto, kama unataka kujifunza ulipe kisasi kwa ajili ya baba yako, panda ule mlima pale usiku wa leo.
今天这座山来找我们，
Tunakusubiri pale juu. Kwa tutakuwa pale juu usiku wa leo. Ukiweza kupanda mlima njoo.
你敢不敢？
Hauna uwezo au unaogopa giza?
怕黑？
Hamna, siogopi. Basi vizuri.
那真
Lakini kwani giza? Jamaa akacheka kweli, kwa tatizo liko hapa.
回家吧。
Haya, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Walishampata lakini wakaona dogo ana kipaji chochote kile, yani hana kipaji kabisa cha kupigana ngumi. Wa miaka 6 yote tumempata ndio. Lakini dogo mwenyewe yuko hivi hivi.
这孩子，
Huyu mtoto anaonekana yuko asili yake ni upole sana, halafu yuko polepole sana.
不急，公二
Lakini kumbukeni, msiogope, uwezo wa mtu hauwezi kuja kwa siku moja haraka.
这孩子天生
Lakini mtoto ni kama vile ana roho ya upole sana.
公啊！
Anaweza kulipa kisasi kweli kujifunza.
你怎么说？
Kwa unasemaje? Jamani,
什么叫
mimi nafikiri ni vizuri tu.
孩子很好？
Huyu si mtoto ni mzuri bwana. Hata mimi pia nilikuwa mpole hivyo tangu zamani.
四个，
Hata mimi nilikuwa niko slow sana.
我又
Tumekuwa imara baada ya kufanya juhudi katika mazoezi.
是亲。
Sikia mtu anaona kabisa au?
不管怎么说，总算是
Lakini haijalishi nini kitokee. Tushampata huyu mtoto, lazima tuhakikishe ni kama vile kutafuta sindano kwenye bahari. Kwa hiyo tunamtumia huyu huyu mtoto mpaka yeze.
先看看今天晚上，
Hebu tuone kama ana uwezo wa kuja leo usiku, tumpime uwezo wake. Kama usiku wa leo akija basi huyo ndo mtihani amefaulu.
小
Sasa wakakaa juu ya mlima, wakangoja usiku ufike, waone kama Guo Jing kwa udogo wake alionao kama ataweza kuja usiku manane hapa.
这都等大半天了，
Tumekaa hapo usiku kucha ujue njaa inauma.
饿了，烧饼吧，啊，吃个烧，
Na mkate nimekuja nao hapa.
特好。
Walipanda juu ya mlima kwa maksudi ili yule dogo usiku wa manane aje hapa. Akiweza kusubutu kuja usiku wa manane kwenye giza, basi dogo atakuwa ana umuhimu mkubwa. Yaani atakuwa anajiamini sana. Wakati wanapita hapa, walikuta fuvu za kichwa.
怎么了？
Nini tena? Asema nini tena?
这怎么？
Asema ni fuvu la kichwa la watu ambalo limepigwa finga 4 kwenye kichwa.
莫非是指力所为？
Akasema ina ncha 4 za vidole kwenye kichwa, kama watu walitobolewa vichwa vyao kabla ya kufa.
山妖，
Kuna mapepo hapa, mashetani yako hapa nini?
大哥，我觉得是谁哟？
Kaka mkubwa, itakuwa iko hivyo kweli.
家伙，谁哟？
Itakuwa kuna mapepo ya mlima huko. Au mashetani ya mlimani nini haya?
对着整整白的啊！
Kuna vichwa vingi viko hapa eti. Vimepangwaje?
你
Vimepangwaje? Viko vingapi? Viko 9.
是不是？
Chini vitano, vikubwa vitatu juu, kimoja juu, si ndio?
正，
哎，
He, mheshimiwa, umejuaje kuhusu hali hii?
快向东北方向。
Hem, piga hatua 100 angalia pande mwingine kama kuna vingine niambie. Na mwingine angalia kule kaskazini kama kuna vingine. Wakajigawa angalia kama kuna vichwa vingine. Kwenda mbele wakakuta vingine tena. Mheshimiwa, viko vingine tena hapa. Bibi naye kwenda huku. He?
这里
Viko vingine tena hapa. Vimepigwa finga 4 vyote. Basi wako hapa.
没事，
Wameshaua tayari.
老大，这都
Kaka mkubwa, ni mashetani au nini? Mbona tuelewi?
是黑风。
Akaambiwa ni Black Wind Slayers. Slayers?
对，这俩人
Kama ndio. Hawa ni watu wapendanao waliooana ambao wanaitwa Bronze Kanda Chefeng na mwingine anaitwa Kadava Mei.
是女
Hawa ni mwanamke ambaye ana practice style inaitwa Bonnie Claw.
白
Hizo ni mikono yake imara kiasi kwamba inaweza kutoboa fuvu la kichwa.
功夫抓我的
Yaani ana mikono imara kiasi kwamba anateka mtu, wanakuja wanamtoboa fuvu la kichwa kufanyia mazoezi yao. Hii nijaribu kuwazuia, lakini kwa bahati mbaya mwenzangu alikufa.
这个我们不，
Hatukuwaweza kwa wakati ule.
我兄长
Kakaangu akafa akauawa na hawa watu, lakini mimi nikapofushwa na hawa hawa watu.
也这些年来，
Kwa bila shaka kwa miaka yote hii mimi sikujua alikuwaga wapi katika ulimwengu hapa, lakini inaonekana walikuwa wamekuja kando ya Mongolia, kumbe wako hapa Bonnie Claw.
也原来
既然让咱们
Basi tukiona leo tunalipa kisasi kwa wote waliowafanyia. Ndio.
等一下，你们
Akasema hapana, nyinyi lazima mkimbie mnavyoweza, hawa watu hamtawaweza.
我自然
Baada ya siku 10 nitakuja kuwatafuta.
会
Msiponiona Endeleeni na safari yenu, msije tena hapa wala msinisubiri tena.
你这说的是什么？
Unasema kusema hivyo kaka? Tuko tayari kufa kwa ajili yako mheshimiwa, tunakufa pamoja. Tushakubaliana kitu hicho.
哎呀，快！
Nimesema ondokeni haraka, mwendeni muende bwana, mnachelewa. Watakuja ni wabaya hawa watu.
我们江南说
Hata kama ni Black One Slayer, tuko saba. Tutamaliza wote tuondoke, tunakufa pamoja hapa, mimi sikimbii popote pale.
这两个人的功夫
Sikizeni niwaambie kitu, watu wana uwezo mkubwa, sio kwa kucha zao tu.
练，
Licha ya style wanao practice pia wana nguvu za giza vibaya mno.
你们为什么要
Hamtaweza, ondokeni, maisha yenu ni ya muhimu hapa.
就不？
Mimi siondoki.
他们七兄弟啊，
Kama ni kufa tunakufa wote hapa, hata pumzi ya uhai wangu.
一块走。
Tunakufa pamoja, tunaondoka pamoja. Hamna mtu kuishia hapa. Afu kaka ni kubwa. Kama ni hatima yetu tunafia hapa hapa leo. Wacha waje tuwaoneshe kazi. Mkuu akasema sawa.
既然如此，那大家要
Kama mmeamua hivyo, basi tuwe makini sana siku ya leo.
的走300步，
Sikizeni. Nyie muende hatua 300 mkae kwa mjifiche. Kuna makaburi hapo eh. Kuna majeneza yako mengi sana hapa. Mashimo yako mengi kweli kweli hapa. Haya majeneza huwa wanateka mtu, wanamuua alafu wanamzika. Wakimzika wanatumia kichwa chake kupiga stali zao za vidole.
就会回来
Sikilizeni. Wao wanakuja kuchukua maiti hapa.
起
Sasa wakifika hapo huwa wanachukua vichwa na viua. Mimi nitajificha hapa. Akija mimi nitamvamia.
有个份儿，
Nikishamvamia tu nyie mtakuja msaidie kupigana. Kwa hiyo nyinyi Kenya chini sema kupumua ndogo sana. Wakamfunikia mle wakamngoja usiku. Usiku kafika. Huyu mwanamke huwa wanatumia staili ya vidole kutoboa fuvu la kichwa. Yaani wamekomaa vidole vyao kiasi kwamba wakikupiga fuvu la kichwa na vidole vyao unatoboka.
一起记住，
Akawapa plan kwamba hata kija usiku wakati ninavamia nyie ndio muingie kunisaidia.
双
Kwa hiyo kajificha, wakawa wanamngojea mwanamke aweze kufika hapa. Mama mwenyewe ndio huyu. Kama kawaida yake ameteka mtu, akishamteka mtu akimleta anamtoboa fuvu la kichwa kwa vidole vyake. Jinsi gani amekomaa, ndio maana inaitwa bone claw. Ni hiyo style ambayo anatumia vidole vyake kutoboa fuvu la kichwa la binadamu. Sasa mama mwenyewe ndio huyu, huyu anamuita Kadava May. Anatumia style inaitwa bone claw. Mama alifika ndio huyo. Huyu ndo Kadava ambaye anamuita May. Anatoboa ni mikono yake na style za kichawi anatumia. Anatoboa fuvu la kichwa chake vidole hivyo, unaona? Yaani akipiga fuvu la kichwa anakuwa hapo hapo anatoboa mpaka kichwa. Alafu mafuvu yako anayapanga huko. Cheki wewe mashine namna hii. Huyu jamaa akawa anakimbia, alipamia vichwa vingine vya watu viko hapa. Anataka kwenda kumuua. Kumbuka mashujaa wamejificha hapa. Kufika hivi, mtu akaingia pale pale, akamshika akamgeuza mpaka pale, akamtoboa huyu jamaa namna hiyo. Akamtoboa fuvu la kichwa namna hii. Anamuua kama hivi. Yaani hii ni sehemu ya mazoezi yake anafanyia kwa binadamu yani. Huyu jamaa alikufa hapo hapo. Ameshaua mtu kama kawaida. Hii ni kawaida yake. Alafu kile kichwa chako wanakikata, wanakikausha kwenye jua kinakuwa fuvu, wanakiweka hapo. Jamaa akaona, sasa mtu one uwezo mama huyu. Akawa anakaribia jeneza. Jamaa wamejificha hapa, kazi yao ni kumvamia, na ikifika tu waanze kuvamia moja kwa moja. Jamaa kuona anakaribia kwenye jeneza, kifunua master wao yuko hapa. Kufungua namna hiyo, jamaa wa mjeledi akaamsha, wa kwanza akaona kivuli namna kucheki kwa juu namna hiyo. Mama akamuona mtu anakuja huyu namna hii. Licha hivyo, licha ukiachana na uwezo walioko nao, wanapiga kinyama. Peleka mashine mama kaa na ama tu. Hebu cheki mama alivyokuwa mtaalamu namna hii. Sasa usiombe akupiga na kucha, si mchezo. Akabidi aingilie mwingine tena mzee. Wako saba saba kwa moja. Nichekie shughuli ilivyokuwa nzito hii. Wanatakiwa akikupiga kucha mama amekuua. Si mchezo. Siko bwana kwa mama anakopa namna hiyo. Rusha soka likapita namna cheki. Mama kalikataa likapita namna cheki. Abuti mashine. Shughuli ni nzito mzee. Mama si mchezo. Peleka mpaka cheki mama na ama tu mzee hiyo. Mama akapiga chini namna hii. Mama akasogea upande mwingine cheki mashine namna hiyo. Kosa na kucha mzee hizo, akikupata na vidole umekwisha yani. Mtikie shughuli ilivyokuwa hii. Akaunganisha akamchangia wote, lakini shughuli ilikuwa ni nzito. Akaingia jamaa mwenye nguvu bigi namna hii. Peleka kama kazuia namna hii. Amekomaa mikono. Ha. Hey.
Cheki shughuli ilivyokuwa namna hiyo. Pita mpaka juu ya kingo ni wapi? Mama anazunguka si mchezo. Piga mashine moja, cheki shughuli ilivyokuwa hii. Yuko na nguvu kinyama. Jamaa mwingine akaa anamuinda. Akamshika yule akamzungusha namna hii. Akavunja ile mbili akamkunjia na cheki shughuli hapa mzee. Akawachia mpira akapita namna hii. Hey! Alikosa na bonge ya panga hiyo. Mama akazunguka tu mzee. Hey! Jamaa akapita mpaka kwa juu, peleka mashine lakini wapi? Akazuia na mikono akamwoshea nyingine tena. Zunguruka si mchezo. Kumuua ikawa shughuli mzee mzima hii hapa. Akaingia mwingine tena hizo. Mama anaondoka namna hii. Piga mashine nyingine kumbloka block kick. Mbona block huyu jamaa? Unavuka kwa namna hiyo. Kujaribu lakini wapi? Kosa nakuta peleka mjeledi namna hii. Kamfunga kwenye mkono akamvuta namna hii. Vuta ni kuvuta upande wa pili. Mama alimtawanyia bonge la mashine mzee hiyo. Mama kaidaka namna hii. Vuta ni kuvuta pande hii. Peleka mjeledi kwa chini mama akauona. Cheki ngoma hii. Vuta ni kuvute. Akavuta ni kuvuta mzee. Hey. Jamaa akapiga bonge ya jeneza namna hii. Akamrushia ule mlango. We! Mama yuko fiti ukapita namna hii. Mkuu wao akaamka chap. Akatumia silaha za kunazo mzee hizo. Akampiga na staa za macho cha. Alimtoboa macho pale pale. Alimtoboa macho hapo hapo. Otea, piga mashine nyingine. Hii ni baada akamwoshea baada ya kumtoboa macho. Sasa hii amemjeruhi kinyama. Mama ndiyo huyo. Ni yake ya nani?
让老娘死也死个明白！
Nyacheni kifo nikijua. Naitwa Zankei Skyborn Bird au niite Popo Mfupa. Hujafa tu?
你也没死，没
Sijafa. Wala mimi sijafa vile vile. Mecha of Feng. Naona mwisho wako nakwambia.
给你大哥报仇！
Nafikiri utaweza kunilipa sasa kwa kaka niliomuua. Tulimuua kaka yako na niue vile vile. Mama akaamua kutumia uchawi ili wafe wote wawili pamoja sehemu kama hii. Sasa kumbe muda ule ni wakati Gojing naye anakuja ule usiku kuwafuata mlimani. Gojing akawa anakuja hana habari kama kuna vita inaendelea huku juu. Kufika hapa akaingia katika eneo lile ambalo wanakaa wale watu hapa. Mama amechanganyikiwa akaa haoni na Gojing akaa anakuja.
他这是招
Anamuita mwenzake huyu, anamuita mwenzake muue haraka haraka.
在铁石之上。
Anasema mwenzake ni mkubwa kama anakumbuka muone mara moja kama ana uwezo kiasi gani. Sasa kumbe Gojing naye anakuja muda ule, hana habari anayotokea huku. Gojing kufika, nyaki ya nani wote wamekaa hapa?
干什么？
Wewe Gojing, kimbia. Kwa nini kimbie? Akachukua mwingine akaingia, akamchukua. Sasa huyu ndo mbaya kuliko ule wa kwanza. Jamaa akamchukua kaa naye pale juu. Niachieni. Nyaki ya nani? Mkuu umeumia? Asema amenipofusha hawa watu hawa. Amenipofusha. Huyu ni mume wake mzee, usiombe nakwambia. Mume wake ndo mbaya kinyama. Akiwa amemshikilia vile vile Gojing, mchekie matusi yake. Mkono mmoja akamshikilia Gojing, mkono mwingine anapigana na hawa watu wote hao. Wakaenda kumchangia namna hiyo. Cheki mashine na namna hii. Yuko fit kuliko, yani mkono mmoja amemshikilia Gojing, mkono mwingine anapigana na hawa watu hao. Mcheke sio ilivyokuwa namna hii. Huyu ndo mume wake na huyo binti ni balaa tupu. Mashine anagonga. Hey! Anapiga mbaya. Piga kucha mzee hizo siombe wakupata namna hii. Jamaa kama zikampita. Kitu alipewa binti mzee. Hey! Hey, hey. Kaka watano. Akabidi waende kumsaidia mzee mzima, kumbuka wanaishi kama mandugu hao. Jamaa yuko pale chini. Jamaa anakuja mpaka chini namna hii. Mashine mzee mzima. Atamalizia buti moja moja cheki. Mashine moja moja mzee. Liko fiti mbaya ile jamaa. Wote wamekaa chini. Kaka hao, kaka mkubwa. Afu yeye ndo akatua pale. Niachie mtu mbaya wewe. Niachie mtu mbaya. Gojing kakamatwa.
臭小子，拿鸟汤！
Kaa kimya wewe. Nitakupika wewe mke wangu apate kupona kwa ujinga uliomfanyia. Safi. Gojing wanakwenda kumsaidia. Jamaa akajivuta kuja na mkuki namna hiyo. Piga na rungu namna hiyo. Jamaa kaidaka ile rungu moja kwanza. Oh, nijue wewe. Mzee anavuta lakini ngoma wapi? Cheki na kuwa kucha zao ni kali kinyama. Alimpiga nyingine mzee akamkaba kwa namna hii. Sasa nataka kumnyonga na muua kichawi. Kamvuta na mkaba namna hii. Sasa namvunja shingo kichawi. Cheki kwa na mkaba namna hii. Gojing akiwa amekaa pale. Niache kaka mkubwa. Kaka wao kanyongo afu wao wamechoka hawana uwezo tena kuinuka hapo. Sasa akiwa ameshikilia vile, Gojing alikuwa na kisu. Kumbuka Gojing ana kisu ameshika mkononi kipo pale. Ana kisu hichi hapa. Gojing akichomoa, chomeka pale pale. Wow! Che! Alimchomeka kisu pale. Na hey. Oh, hey. Alimpiga kile kisu nje ya kujitambua.
Na Guo Jing alifanya nje ya kupaniki tu, wala hakuwa lengo la kumuua, ila kwa kupaniki alimchomeka panga na alichoma pabaya. Kwa bahati nzuri kile kisu kilichoma pabaya. Mama, nini kimetokea? Nini kimetokea? Jamaa alianguka pale chini. Hii ndio bahati nzuri. Naogopa kwamba nimekwisha sasa. Nakufa. Unasemaje? Kabidi mke wake amfuate. Imekuwaje? Alimdharau Guo Jing kwa sababu ni mtoto, hakujua kama ana silaha. Uko wapi? Oh. Kisu kimezama ile mbaya.
塞了，
Ni kama naenda kufa. Ni kama ninakufa. Nakufa.
竟然栽到手上。
Naogopa kama nitakufa na kushinda kukusaidia. Dogo ameua bila kutarajia.
这就给你报仇。
Nitalipa kisasi kwa ajili yako. Akaambia hapana.
婆娘，不是他们的，
Kwa sasa hivi hawezi kuwashinda hao kwa hali uliokuwa nayo.
快把酒一
Amchukue nguvu yangu afu uondoke. Ichukue. Mimi ndo nakufa. Iko wapi? Ipo. Ipo. Ipo kifuani kwangu. Jamaa alikufa pale pale, lakini aliuawa kwa bahati mbaya na Guo Jing. Huyu bwana alikata moto pale pale. Mama alipiga kelele kwa hasira. Mama alikasirika mno, lakini akasema nyie wauaji wa taba, nisubirini nitarudi. Alipotea pale pale akasepa na huyu mtu na Guo Jing akiwa pale, na kile kisu cha Guo Jing akaondoka nacho. Jing, njoo hapa.
过来，
Dogo kawasaidia nje ya uwezo wao.
老五，
Kaka watano, Guo Jing. Kaka watano alipigwa vibaya. Yeye yuko wale mahututi. Akaambia usilie Chao Ying.
哭了就不好看了。
Au vizuri ukiwa unalia unakuwa mbaya. Kama mimi niko sawa, kama mimi niko sawa.
哥就是累啊。
Nimechoka tu. Nataka nilale kidogo kwa muda kidogo.
我不许你睡，不是说过你是不是？
Kama huwezi kulala, usema utanioa mimi, si ndio? Ulimaanisha au?
简直
Akasema mara 1000 nilimaanisha, na hata kwenye ndoto zangu nilimaanisha. Nataka nikuoe kweli. Mimi niko tayari. Akaambia wewe unaleta mtoto wako tena? Kama hapana, niliapa pale kwanza kwa miungu kwamba kuanzia leo mimi ni wako na familia yako ni yangu, na sitaolewa na mtu yoyote kwenye haya maisha.
从这辈 子人
郭靖，你今晚
Guo Jing, umepanda mlima usiku wa manane bila kuogopa ili ujifunze staili, si ndio? Ndio nataka kujifunza staili zenu. Haya,
好，我们都是
sisi tuko saba, ndo mama wako, tuko saba kuanzia leo utakuwa kujua, lakini mmoja wetu kati ya wale saba, wale kaka yetu watano, anaenda mbinguni sio muda mrefu.
如今可
Nenda kampe heshima ya mwisho kabla hajafa.
我竟给。
Kaka watano, Master Guo Jing nakupa heshima. Mtoto mzuri sana, hauna kipaji lakini kumbuka, fanya bidii, fanya bidii, nitakumbuka. Da, kaka watano anakufa namna hii. Chao Ying, mfundishe huyu mtoto vyema, sawa?
孩子，
Jifunze pia kujiangalia wewe mwenyewe, sawa?
小杨，
Chao Ying, da, wewe ni mzuri sana kaka watano.
你真美。
Jamaa alikuwa ndo anakufa hivyo aisee.
刚才你坏，
Nikifa kwa mikono yako ni nzuri sana, ni nzuri sana. Jamaa alikufa pale pale. Kaka watano alivamiwa vibaya mno, kwa alikufa pale. Alikufa bwana. Walikuwa saba, sasa wabakia sita. Mmoja wao alipoteza maisha pale pale. Ilikuwa ni maumivu makali sana kwa sababu aliishi kama ndugu. Kila mtu alilia kwa uchungu wa namna yake. Kaka alipoteza maisha, hatimaye walimzika na wakaanza kumfundisha Guo Jing kama alivyokuwa ameahidi kuanzia mwanzoni. Kumbuka, wanamfundisha kwa sababu ya lengo moja, ili akapigane na mwenzake ambaye kumbuka Walidiana kwamba atakayempata mama mwenye mimba na mtoto wake, mtoto wake afunzwe ili baadaye waje kushindanisha wote wawili. Kwa hiyo yule Taoisti akaenda kumtafuta yule mwingine, wao wakatumwa mtafute mmoja, ndiye huyu, wao wamempata, ndiye huyu hapa. Sasa kumfunza ikate na kazi, Gojing akawa hana kipaji tena.
不能急，要手脚合力，心脑平衡，明白了吗？
Mikono yako weka vizuri na kisha mapigano yako yanatoka moyoni na kwenye nafsi yako na roho yako weka sawa. Akajifunza kila siku, lakini uwezo ukaendelea polepole kuja, lakini bado alikuwa ni uwezo mdogo sana. Kipaji alikuwa hana. Gojing mwenyewe ndio huyu, miaka 10 baadaye ndio hii, na Gojing ndio huyu. Miaka 10 ndio hii, Gojing ndiye huyu hapa. Ameshakuwa mtu mzima sasa, Gojing ndiye huyu.
最先都比武。
Sasa miaka 2 imebaki tu tuende kwenye mashindano tuliokubaliana.
可
Lakini Gojing uwezo wake haujakuwa hata kidogo.
一
Gojing akajisikia vibaya, kila siku anafundishwa lakini uwezo wake yani haukui. Ni mtu yuko dhaifu sana.
师傅，
Akawa master wangu, naomba mnisamee jamani.
10年了，30
Miaka 10 imepita, umejifunza kupanda mti tu, tena hamna style nyingine yote.
师傅的武学精要。
Style za kaka watatu na wanne umejifunza, lakini zingine hujajifunza kabisa.
摔了又是。
Na unaanguka kila siku kwenye huo mti tu, kila siku. Mtajitahidi kwa bidii jamani.
你长得又高又壮，你知道吗？
Wewe ni mrefu na uko imara, lakini hajalishi sio mkubwa kama vile hata mkubwa kama ngamia, lakini huwezi ukashindana kumuua leopard, huwezi kwa uwezo huu. Msimlazimishe bwana.
学不会，
Kama hawezi kwa siku moja, atajitahidi kwa mwaka, na kama hawezi kwa mwaka, atajitahidi kwa miaka hata 10 ijayo.
年别学了，不是还有两
Asikate tamaa tu. Bado kuna miaka 2 imebaki. Fanyeni bidii.
啊，有股子牛皮。
Kikubwa ni kwamba udogo anapenda kujifunza sana, kwa hiyo ana jitihada pia kwa muonekano wake. Subirini, nafikiri muda umefika jamani.
多了
Mnaenda wapi master? Wapi mnaenda?
啊，
Tunaenda kwenye kaburi la kaka yetu watano aliyekufa. Na mimi naenda na nyie? Hamna. Fanya nini?
好好来功，
Kaa ufanye mazoezi hapo.
静儿，好，把功就是最好的。
Jing, fanya bidii kwenye mazoezi. Ukienda kule ukiwa imara, kaka mkubwa atafurahi na atafurahi kwa hilo. Sawa? Walimnyima asiende kwa sababu ana uwezo mdogo, alafu bado hakui kiuwezo. Kwani nimekuwa mjinga hivi?
是啊，吴师傅，
Kwa nini sina uwezo? Gojing akiwa hapa ana rafiki yake wa kike wa kijijini kwao kutoka Mongolia, ndiyo huyo. Gojing ni hatari eti.
谢，
Ndege wetu mweupe anavamiwa ndege weusi, moyo paniki namna hiyo.
不知道，
Ndege wetu wale mweupe wanapigwa na ndege weusi afu wanawaua, wanawanyanyasa ndege wetu.
白雕马上就快要死了，
Lawa wanza wakafa eti, na wako wachache kweli. Walikuwa wanafuga ndege wao fulani weupe. Sasa kuna ndege weusi wameingia, wanaanza kula kuvamia wale ndege weupe, wanataka kuwaua. Na ndege wao weupe ni wawili tu, afu ndege weusi ni wengi.
这白雕真是
Inaonekana wa ndege weupe ni wazuri sana, lakini wamezingirwa na wengi sana, huenda wakafa muda wowote. Gojing akafika pale. Hawa ni ndege wao ambao kijijini kwao tu.
就是强盗。
Hebu angalia alivyokuwa wako pale. Jamaa akachukua farasi akakimbia akawai kule. Gojing akaenda kusaidia kwa kuondoa wale ndege weusi ili ndege wao hao wasije wakauawa. Wanaita white condors, na aina fulani ya ndege weupe kama njiwa, sio njiwa kubwa sana hao. Ikabidi aende kuondoa wale weusi. Akachukua mshale. Sasa uwezo wake wa mshale uko fresh kweli kweli. Ruka milima na farasi namna hii. Yuko fiti sasa, ameiva kwa upande wa mishale, yuko fiti mbaya. Akavuta mshale namna hiyo, akawa anapima ndege pale juu. Nchekie shughuli ilivyokuwa hii hapa hii. Piga mshale namna hiyo, akawapiga ndege wawili kwa mshale mmoja. Amekuwa fiti kinyama. Akawa anafukuza wale ndege weusi watoke. Aliwaua pale. Safi! Kumbuka amelelewa upande wa Mongolia. Na Temujin ndo kama baba yake hapa.
郭靖，还不把商雕？
Gojing ni zawadi mkubwa sana hiyo. Mpe baba yangu hao. Wanaliwa hao.
好剑法。
Unaona ndege wawili kwa mshale mmoja. Zaibia mwalimu mzuri sana.
师傅是哲别，
Kama Zaibia ni mwalimu mzuri, basi mwanafunzi wa Zaibia pia ni mzuri.
我双雕，
Baba, huyo ni kakaangu wa hiari huyo, sasa hivi yuko vizuri kweli. Unampa zawadi gani kwa hiyo kazi? Alimpa kisu cha gold hichi.
跟随我多年，
Akamwambia ni kisu cha gold nimekupa kwa kunifuata miaka yote na kimeua watu wengi sana, kwa zawadi kwa ajili yako.
多谢大。
Nashukuru sana kana.
可惜我们来晚了，那对白雕，
Nikawa tumechelewa kidogo, lakini mtu kaangalia wale ambao wamebakia, baadhi ya ndege weupe wale waliuawa.
看看他们。
Kwa wataka kuona kwenye viota vyao ndege wako namna gani.
娘，他们在上啊
Kibaya ni kwamba wako pale juu, tunafikaje pale juu sasa?
的。
Watakufa na njaa, watoto wake wako pale.
除非有人去小白雕，
Sema sasa huu mwamba ni mrefu kweli kweli. Nafikiri tutapandaje pale juu kwenda kuwaokoa?
未必。
Akaambia haina haja, mtu mmoja alikuja tu. Hajulikani katokea wapi.
谁啊？
Wewe ni nani?
讲，
Unataka kwenda pale juu kuokoa wale ndege, si ndio? Akasema ndio.
二小，
Kwa ndege wadogo wako pale na watoto wake wako pale, mtatolewa ama watoto tangu juzi tu. Wanashinda kwenda kuwatoa pale juu. Huyu jamaa akaruka chap, akaenda kuwatoa watoto ambao walikuwa wametotolewa, watoto wa ndege wadogo sana kwenye kiota. Huyu jamaa akapanda juu kwa uwezo bila hata kamba, bila chochote kile, ila yeye kwa uwezo wa kutembea tu juu akaruka mpaka juu chap, akaenda akachukua wale ndege, kile kiota cha ndege na akawaletea. Jamaa akashangaa jinsi mtu alivyopaa.
你能好好的照顾这两只白雕。
Basi waangalie vizuri sana, wasije wakafa ndege wadogo sana hawa. Akampa kile kiota.
饿了，我
Nafikiri watakuwa na njaa, ngoja atafute chakula cha kuweza kuwapa. Akawa ametoka. Ila kwa jinsi alitamani uwezo wa kuruka.
我上崖
Unashangaa nimewezaje kupanda pale juu kwenda kuwatoa wale ndege?
嗯，
Okay.
道长，
Mheshimiwa, najua ni mtu mkubwa sana. Ni kweli mimi ni mjinga sana.
不得六，
Sina uwezo kabisa. Mama star wangu sita ananifundisha kila siku, lakini uwezo wangu hauongezeki.
可总是不行。
Kwa nini natamani usiku na mchana, lakini naomba unishauri vingapi nifanye ili niwe na uwezo mkubwa.
更新，
Unaonekana ni mtoto mzuri sana na una utiifu mno.
我3 明月中
Kwa uvumilivu wako ulionao, leo usiku mwezi ukiandama nusu, nitakusubiri pale juu ya mlima.
上面，记住，
Kumbuka uweze kuja, usimwambie mtu yote kama niko hapa. Usimwambie mtu yote.
哦，可是道长，
Lakini mimi siwezi kupanda kwenda pale juu, yani pale juu ni pakubwa sana.
只要你诚
Kwa uwezo na uvumilivu ulionao, utafanikiwa kuja pale juu. Wewe pambana unikute pale juu, leo usiku nitakuwa juu ya miamba hii. Wewe fanya ujuavyo upande pale juu, huje kunikuta.